Hello, hello, hello my people. Ona, tunaomba tafadhali. Check.
One time. One time. One time.
Gen Z mpo? Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya na nyinyi ndio mtaokoa Kenya.
One time.
Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani.
One time. One time.
Sure.
One time.
Aha. Haya, tufungue njia basi, viongozi wetu wanakaribia hapa hapa. Vijana mko kadi? Vijana mko kadi? Kahuro mnasemaje?
One time. Kasongo one time. One time. Ataenda one time. One time. Every leader must know. One time. Power comes and goes. One time. Adui wa Gen Z. One time. Wewe Kasongo.
Haya DJ. DJ, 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 DJ. Kahuro hoye! Mumemwona Riggy G? Weka kidole kimoja juu ya hewa.
People rising.
Kidole kimoja juu ya hewa. DJ niangushie ngoma ya one time.
Now.
Ehe.
One.
Haya, Kahuro hoye!
Justice One time.
Kahuro hoye!
One time.
Andũ a Kahuro mũrĩega? Andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba ikũ, mũrĩ o kuo meni nyũmba mũrĩ o kuo no mwĩyũmĩrĩirie ona ciathira kara ona twathĩnio nĩ gathongo ũrĩa ũretwo Gĩthĩnji mũkeyũmia. Kahĩtu wa kairĩtu. Haya, hii mabango tuweke chini kidogo, hii mabango tuweke chini. Watu ya Kahuro nimefika hapa leo, si ndio? Leo ni leo, msema kesho. Na nimefika na wageni. Kazini wetu Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka. Tumefika hapa pia na kazini wetu Eugene Wamalwa, na tuko na viongozi wengi sana wakiongozwa na seneta wetu Joe Nyutu, si ndio? Kahuro hoi! Kahuro hoi! Hapa Kahuro chama yenu ni gani? Chama yenu ni gani?
Ile ya kusikiza ground. Ile ya kusikiza ground. Haya, nikisema DCP unasema sikiza ground. DCP. DCP. Toka ground ndio rauga. Niguo. Hapa Kahuro. Hapa Kahuro.
Hapa Kiharu, hapa kwa Stanley Jido Matiba, munasemaje? Ati munasemaje? Kahuro munasemaje? Ate murauga atia? Ate? Ate atia? Wacha nione harambee! Wewe Ruto, wewe. Wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya kutenga, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Harambee!
Athiĩ kana ndagathiĩ? Huyu Kasongo ametusumbua zaidi, si ndio? Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwa risasi ya mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu majani chai? Nani ameharibu biashara? Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Tumekuja hapa Kiharu, hapa Kahuro, nyumbani kwa Stanley Jindo Matiba, si ndio? Na tunasema tukiwa hapa Kahuro, nyumbani kwa Kenneth Matiba, tumeanza safari hapa Kahuro, Kiharu, Murang'a ya kufukuza Kasongo aende nyumbani. Aende asiende? Kiharu muko tayari? Hamuko tayari? Mwe tayari? Andũ aitũ ndanyita wathatha nĩ mũkũmĩrĩria mateke, nĩ mũkũmĩrĩria mateke. Huyu Kasongo ametusumbua. Tulimwamini hapa Kiharu, hapa Murang'a, hapa Mlimani, tukampatia kura zetu, akatusaliti, akatugeuka. Ameharibu Kenya, amepora mali yetu, ameuza kila kitu, ameiba kila kitu. Kenya imebaki ni nchi ambaye haiwezi simama anywhere. Na huyu Kasongo akirudi hakutakuwa na nchi. Kwa hivyo lazima tujipange, tuchukue kura, aende nyumbani. Muko tayari watu ya Kiharu? Mwe tayari? Unajua nyinyi wa Kiharu hamtakagi mchezo, si ndio? Tunataka kusema tukiwa hapa, mimi nikiwa ofisi nilipigana na pombe haramu ikamalizika. Tangu nitoke pombe imerudi haijarudi? Sinaua watoto wetu. Wacha niseme maneno tano tutafanya mwaka ujao, tarehe 10 mwezi wa 8 tutaamuka mapema kufukuza Kasongo aende nyumbani. Serikali ambaye tutaunda, kazi ya kwanza ni kuregesha masomo bila malipo ya shule za msingi tulipewa na Rais Mwai Kibaki, turudishe hapa. Harambee! Ya pili, masomo ya shule ya upili ya day secondary school tulipewa na Rais Uhuru Kenyatta, masomo bila malipo tutalegesha hapa Kiharu na kwingineko katika Jamhuri ya Kenya. Harambee! Mpango wa Linda Mama tulipewa na Rais Uhuru Kenyatta ya wakina mama wetu wakienda kujifungua wasilipishwe chochote. Tutalegesha mpango wa Linda Mama ya kusaidia wamama wetu. Tutaunda kitu inaitwa Guaranteed Minimum Return, GMR. Bei ya mawe tumekubaliana ya kahawa, majani chai na maziwa, ndiyo bei isiende chini ya kuumiza mkulima. Pia tumekubaliana, tulikuwa na program inaitwa NHIF. William Ruto akaondoa, akaleta mnyama anaitwa SHA. Huyo mnyama tutaichinja asubuhi na mapema na tuzike, tuipige marufuku, turudishe mpango wa NHIF. Harambee! Harambee! Pia wale askari wote, ngoja kidogo, wale askari wote walipiga watoto wa Gen Z wakawaua, wakapiga risasi mguu, hao polisi watakamatwa wote na kupelekwa kotini. Harambee! Harambee! Mambo ya biashara tunataka kutengeneza, kusikuwe maleseni mingi, ikuwe tu leseni moja. Ukikata leseni moja ya biashara hiyo inatosha, ndio watu wetu waweze kufanya biashara bila kusumbuliwa, si ndio? Pia tunataka barabara zote ambaye zilianzishwa ya Mau Mau na Uhuru Kenyatta hapa Murang'a tukamilishe, ndio wananchi wetu waweze kufanya kazi. Tunataka kupanga mambo ya stima, zile maboma zote hakuna stima tuunganishe. Nituraiguithania andũ aitũ. Na mimi niseme nikimalizia, ndio niite viongozi. Andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, ithuothe ũrĩa tuonete twathire ũhiki na ngari ene.
Tũgĩthiĩ na ngari ya wheelbarrow, twakinya rũĩ tũkerwo tume. Rĩu nĩ tũrohegire tũracathũrwo nĩ athuri, tũrerwo tũthondeke ngari itũ, kĩama gitũ, nyũmba itũ, ngo itũ, mwĩgito witũ, nyũmba ya rũrĩrĩ, kĩama kĩa DC, kĩama kĩa DC kĩu nĩkĩo kĩama tũgũthura andũ othe nĩgetha marũgamĩrĩre nyũmba itũ. Harambee! Ngerekia thĩna ũrĩa tuonete mũnene mũno, wacha hiyo vuvuzela kidogo. Thĩna ũrĩa tuonete mũnene ta nyũmba nĩ akunyanĩria rũrĩrĩ, nĩguo andũ arĩa mendagia rũrĩrĩ nda ciao, andũ arĩa matwendirie kwa Ruto matongoretio nĩ mũirĩtu wanyu wĩtagwo wa Maboco, ũcio nĩwe watwendirie kwa Ruto. Wa Maboco aende asiende? Athiĩ kana ndagathiĩ? Unajua huyu wa Maboco ndio alitumana kanisani pale Witima ACK tuuawe. Yeye ndiye anakuja hapa kuleta bosho ambaye haivi. Na ni mtu ya Kasongo, aende asiende? Tunataka tukue na operation inaitwa Fagia. Nikisema harambee mnasema fagia. Harambee! Harambee! Wasaliti wote UDA, Wheelbarrow, Wamabosho, Soprano na Kasongo na Kasongo na Kasongo. Unajua, nikimalizia pale Meru tumepata shida sana. Wameru wanauawa kama kuku na wezi wa ng'ombe, na hii mtu ya Kasongo anaitwa Soprano. Nilimwambia Soprano, saidia Wameru, ananiambia goja kwanza nisaidie rais. Goja kwanza nimsaidie rais. Ni bure si bure? Ni bure si bure? Unajua huyu Kasongo alitukosea heshima, anatoa deputy president amechaguliwa na wananchi, jamba mtu ya kutetea raia, akatuwekea sanamu, mtu badia Bonoko anaitwa Soprano. Sasa yeye ni mtu ya Yesa, akiambiwa chochote anasema wewe Soprano, kuja hapa, enda Kiharu, chukua maharagwe, tafutana na ile msichana anaitwa Maposho, pelekea watu ya Kiharu, wacha wakule, hata tumbo ikiguruma wacha igurume. Wewe Soprano, wachana na Wameru, hiyo ni watu ovyo, wacha wakule miraa, usishughulike na hawa. Hii Soprano ni bure si bure? Ni bure si bure? Ni bonoko si bonoko? Ni sanamu si sanamu? Sisi tunataka kusema mwaka ujao tunaenda uchaguzi. Huyu Kalonzo Musyoka ako hapa, tuko na Eugene Wamalwa, si ndio? Mimi niko hapo, Matiang'i yako pale, Martha Karua yako pale. Sisi tutaketi tutoe mtu mmoja ya kupambana na Kasongo aende nyumbani. Niguo murenda? Harambee! Harambee! Nĩtwaiguithagia andũ a Kiharu. Kĩama nĩ kĩrĩkũ? Kĩama nĩ kĩrĩkũ? Na hatutaki mchezo wakati huu. Mtu yeyote anataka kuingia bunge, anataka kwenda Senate, anataka kuwa gavana, anataka kuwa mama county, anataka kuwa MCA hapa Mlimani. Sisi tuko na chama ya Mlimani, gari yetu ya mlima ya kutafuta serikali na ya kukinga mambo yetu ndani ya serikali. Na kwa sababu tukiwa wengi tutafaulu kukinga watu wetu. Kwa hivyo kila mtu anataka kiti akuje kwa gari ya Mlima Kenya. Tumekubaliana? Nitwaiguithania andũ aitũ? Nitwaiguithania? Nitwagĩa karĩko? Nĩmũgokĩra tene? Thaa cigana? Andũ cigana? Andũ 11 nĩmũgacererwo. Oh, bana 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 bana. Ati saa 11? Bana bana. Hii Kasongo ni mtu baya. Saa ya kufukuza Kasongo ni kuamka saa 7 usiku ndio aende nyumbani. Harambee! Harambee! Nĩtwaiguithania andũ aitũ? Niĩ mũndũ ũyũ ndĩmũhinyĩte ararĩra tambia anyitĩtwo nĩ mũtego.
Unajua huyu Kasongo nimemfinya vibaya sana. Unajua juzi nimemtoa nyama kwa meno. Alikuwa ameiba Nairobi Hospital. Hiyo kitoweo tukaweka mchanga. Tuweke mchanga tusiweke? Tuweke mchanga tusiweke? Iko kitu ingine inaitwa Nairobi Railway City. Alikuwa amepanga kuiba bilioni 7. Tukamuanika, tukamtangaza, kitoweo ikaharibika, tukaweka mchanga. Tuweke mchanga tusiweke? Sasa ndio nasikia analia kila pahali, anapiga nduru na matusi, ameharibika kichwa. Na mimi sikutukana ati kusema masikio yake ni kubwa. Nilisema masikio ikuwe kubwa asikize ground, si ndio? Kasongo asikize ground, asisikize? Kwa sababu yeye asikize ground, ajue ground inasema nini. Katigwo andu aitu mundu ucio tumutindikite ta muithikiri wa kuiyo ararira ta mbĩa ĩnyitĩtwo nĩ mũtego. Tuhinye tuhinye ahinywo. Andũ aitũ ndanyita rwathatha rĩ, nĩ mũkũmĩrĩria mateke. Andũ a Kiharu ndanyita rwathatha rĩ, nĩ mũkũmĩrĩria mateke. Nĩ aigana mũrauga nĩ mũkũmĩrĩria mateke, nĩ mũkũmĩrĩria mateke? Harambee! Mimi nimekuja with my cousins. Hata mimi niko na makazini yangu. Unajua hii Ruto alikuwa ananidharau, anafikiria sina watu wetu. Sasa niko na my cousin. Sasa utadu. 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 Si niko na cousin wangu? Watu watembee, kila mtu na watu yake, si ndio? Makazini wapendane wasipendane? Makazini wapendane wasipendane? Makazini watembee pamoja wasitembee? Makazini watafute serikali wasitafute? Sisi watu ya mlima na watu ya Ukambani na watu ya Mulembe Nation, sisi ni familia moja, na tumeenda hasara kubwa hapo mbeleni kwa sababu hatukuwa tunaongea na kuketi pamoja na kupanga mambo yetu kama familia. Tumekubaliana watu ya mlima, our cousins from Ukambani, our cousins from Western Kenya, our cousins from Kisii, our cousins from Mijikenda, kura yetu wakati huu tutaweka kikapu moja, ndio itapeleka Kasongo aende nyumbani. Neguo